Niko na shabiki wa Yanga kama ambavyo unaweza kuona uzi ambao katinga. Leo bwana kuna game pale kwa Mkapa dhidi ya Singida Big Stars. Bwana mambo vipi?
Dhidi ya Yanga. Safi kabisa.
Niambie jina lako itwa nani?
Kwa jina naitwa Leopold aka Leopard.
Leopard.
Yes.
Leopard, hebu niambie. Singida Big Stars ni mara ya kwanza wanakutana na Yanga.
Yeah. Yes.
Sawa, hii ndio rekodi yao ya kwanza kukutana na mwananchi.
Na Yanga. Yes.
Wewe ni mwananchi. Kuna hofu gani ambayo unaipata juu ya mchezo wa leo?
Kwa upande wangu nikiwa kama ni mtu shabiki wa mpira na sio ya Yanga peke yake, kwamba sijawadharau Singida, wana kikosi kizuri, Yanga na kikosi kizuri na ana rekodi nzuri ya msimu huu. Hofu yangu ni moja tu kwamba tusibebe matokeo kwanza. Yaani haipasi kubeba matokeo kusema kwamba Yanga ataenda kushinda au Singida ataenda kushinda, kwa sababu wote wamekutana ambao wanahitaji matokeo.
Kuna hofu gani?
Yanga anahitaji kupata matokeo kukaa kileleni zaidi, na Singida pia anahitaji matokeo ili kuweza kufika angalau hata nafasi ile ya tatu.
Kuna hofu? Unahisi pengine kwenye unbeaten ile Singida anaweza kavuruga pale?
Lolote inaweza kutokea kwa sababu siwadharau Singida na siwezi kusema sisi Yanga tuna kikosi cha miujiza. Yaani hatuchezi sisi, sio malaika. Yeah, kwa hiyo lolote inaweza kutokea.
Hebu niambie kwa upande wa Singida kuna wa Brazil.
Wa Brazil.
Pengine unauonaje kuelekea katika mchezo huo?
Wa Brazil ni wazuri, ila ukweli kwamba kama Brazil wameweza kufika Tanzania, basi sidhani kama ni wale wa Brazil, ila lolote linaweza kutokea. Wanaweza kafanya vizuri.
Mbona kama una mashaka, unafikiri pengine ni wa Sudani au wa Ethiopia, pengine sio wa Brazil?
Fresh kabisa. Yes. Issue ikoje kwamba unapoongelea Brazil mpaka akaja kucheza timu ya Singida, kiukweli wanaweza kaa ni wazuri, lakini kwamba hatujakutana nao. Sijaangalia vizuri kukutana na wachezaji wa Yanga, hawajai kukutana na, tukiongea hata Kibwana hajai kucheza nao. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea na siwezi kuwabeza sana, lakini tukitoka hapo baada ya game ndio tutajua asili yao, ila leo ndo wana mpira kujipima uzuri wao na tutajua uzuri wao. Kwa upande wangu beki zangu naziamini sana, kwa hiyo sina wasiwasi sana katika hilo, ila kikubwa tu mimi na imani dakika 90 zitaongea na tutajua nani mtemi wa Brazil wazuri au Yanga na beki nzuri, au Yanga ana forward nzuri au Singida wana beki nzuri.
Mtani wako Simba pale Singida uwanja wa Liti alipata shida sana mpaka katokea matokeo ya kufungana goli 1-1.
Yeah, yes. Yeah. Moja moja.
Unalionaje hilo kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wangu Simba sifananishi na Yanga kwa sababu Yanga imekuwa na kikosi kizuri kuliko Simba, hilo linaeleweka.
Simba unaowasema wewe ni wale ambao wamefuzu kucheza klabu bingwa na Yanga ni wale ambao
Hawakucheza na Yanga.
kwenye klabu bingwa walitolewa kwa shirikisho sasa hivi. Au unamzungumzia Simba gani?
Unapoongelea Simba alifuzu, hakucheza na mechi ambayo Yanga alicheza, yani timu ambayo Yanga alicheza nayo. Na pia Simba alifuzu, hawakucheza na Yanga kaitoa Yanga. Kwa hiyo ni ngumu kupima ubora, kupima timu ambayo amecheza nayo Simba mpaka kafuzu na timu ambayo ameshinda Yanga. Sababu kama Simba angekutana na timu ambayo imefunga Yanga na akashinda, tungesema Simba ni bora kwa sababu ameweza kuonyesha kile ambacho mimi nimeshindwa.
Lakini tungechukulia mfano labda wote mlikuwa mnasoma darasa la saba pengine.
Upi? Mwalimu mmoja.
Hata kama walimu tofauti ila ni mitihani ambayo inafanana.
Mitihani inayofanana, yes.
Wewe umefanyia sui Mwanza, mwingine kafanyia Songea.
Yeah.
Sawa eh? Walimu tofauti.
Yes.
Wewe umefeli. Sawa eh?
Yeah.
Ukarudishwa darasa la sita. Mwingine akafaulu kuendelea na masomo kuelekea la kidato cha kwanza. Nani mwenye akili hapo?
Kuna kitu kimoja ambayo sababu inafanya hilo swali limekuwa ni tofauti na pia na mpira wa miguu, yani hujaenda kwenye pointi kwa sababu moja. Ukiongelea shuleni unaongelea vitu viwili tofauti, kwamba unapoongelea wewe unasoma inategemea wewe unapata support gani ambayo inakufanya uweze kufanya vizuri shuleni. Mimi unaweza kukuta nafelishwa na familia nikafeli, au inawezekana shule niliyosomea mimi walimu wanaoni jinsi experience ya ufundishaji imekuwa tofauti na walimu ambao wanafundisha wewe. Kwa hiyo bado mfano wako haujawa sawa, ila kiukweli kwamba Simba sio Yanga. Mchezo aliocheza Simba hakucheza Yanga, hilo lielewe. Kwa usifananishe mchezo aliocheza Simba kusema na Yanga atacheza hivyo hivyo. Yaani lolote linaweza katokea. Singida na kikosi kizuri, Yanga na kikosi kizuri. Hilo ndio nalo baki nalo.
Kwa hiyo tuseme Simba ni mabingwa
Wa mchongo.
wa mchongo. Kuingia makundi klabu bingwa wameingia kwa mchongo. Au unaweza kusema hiyo?
Kumbe ni klabu bingwa.
Ila Yanga klabu bingwa hawaiwezi kabisa.
Aha. Ila wapo shirikisho.
Wako shirikisho. Shirikisho yenyewe ambayo imepita, unaweza kuizungumziaje nyumbani unashindwa kupata matokeo na unaanza kupata ugenini?
Basi okay. Nakupa moja.
Jisifie basi kidogo.
Yes.
Umeenda kushinda ugenini.
Yes, nakupa moja.
Jisifie.
Cha kwanza, Na upande wangu ukianza kuongelea hicho, nakupa pointi ya kwanza, hiyo ya kwanza kwamba cha kwanza na furaha kama mwana Yanga, hata kama sikufuzu klabu bingwa, ila nimepata timu nimecheza mchezo ambao unanipa furaha wa kushinda Tunisia.
Aha.
Yes, hakuna klabu yoyote Tanzania.
Hapo umempiga Mwarabu, umempiga Mwarabu.
Yes, unalijua hilo shabiki wa Kolo, nashukuru. Furaha yangu ya kwanza na imani shabiki wa Kolo.
Kwa mimi ni koro. Eh?
Furaha yangu ya kwanza kumfunga na Mwarabu Tunisia.
Eh.
Ya pili, mchezo ambao tumeucheza tukiwa huko kwao Tunisia, na tuliocheza nao ni wachezaji ambao, yani ni timu ambayo mliamini, wachambuzi wengi, shabiki wengi wa mpira waliamini kwamba ni timu nzuri sana, ila bahati nilifurahi kuona kwamba tumeenda kule na tukapigisha mpira ambao mpaka leo amebaki na historia. Kwa hiyo nafurahi katika hilo. Kingine, Simba kama hawatofanya mabadiliko ya kikosi chao, waache kusema kwamba wao ni bora kuliko Yanga.
Mabadiliko gani? Mabadiliko gani?
Sikupaswa kuongelea, ila napaswa kuweka uwazi kwamba ili kuwe na Yanga ambayo inaonekana ni timu nzuri au Yanga ambayo wenye furaha, tunahitaji kupata Simba ambao pia wenye furaha, ili inapotokea Simba mwenye furaha akapoteza au akawa amefeli, basi mimi Yanga mwenye furaha nakuwa na furaha zaidi ya kwake.
Kwa hutaki kumfunga Simba ambaye ni mnyonge mnyonge.
Yes.
Nataka kumpasua mtu ambaye
Simba hii ya kinyonge hata sipendi kashiriki yuko klabu bingwa. Yaani Simba hii ya kinyonge hii hata sifurahi hata inavyoshiriki klabu bingwa, kwa sababu na imani watakuja kucheza mpira mbovu.
Useme waboreshe sehemu gani ambayo unaitaka wewe.
Kiujumla kikosi kizima na benchi lake la ufundi. Yeah.
Eh bwana.